Yesu asifiwe. Ni Mwalimu John Mwakalebule. Tunamshukuru Mungu ametupa neema ya kujifunza neno lake katika chaneli hii. Tutakuwa tukifundisha neno la Mungu kila Jumapili. Kwa hiyo kaa tayari kwa kupokea neno la Mungu. Tutakuwa na mifululizo mbalimbali ambayo Mungu atakuwa ametupa, Roho Mtakatifu kile ambacho atakuwa ametupa kuja kusema na wewe utakuwa unakipata kwenye chaneli hii inakwenda kwa jina la Laben Heaven Brand. Utapata hapa somo kila siku ya Jumapili. Hakikisha utakuwepo mahali hapa kupata somo, na ukaribisha uweze kusubscribe channel hii kwa ajili ya kupata baraka hizi ambazo Mungu atakuwa anasema pamoja nasi pamoja kwa kupitia neno lake kwenye eneo tofauti tofauti la maisha yetu, kwa sababu katika kila maeneo tunahitaji sana neno la Mungu. Katika nyakati hizi, katika kipindi cha mwisho cha nyakati za mwisho, moja kati ya hitaji kuu ambalo tunalihitaji zaidi ni neno la Mungu. Na mahali hapa tutahakikishia tunakupa neno, unapata maarifa ya neno la Mungu, unajifunza neno, tunapata nafasi pia ya kuomba mahali hapa. Katika siku ya Jumapili utapata hayo. Mungu akusaidie, Mungu akupe nafasi. Lakini kabla tuweza kuendelea na somo letu, ninakuomba upate nafasi ya kuweza kusubscribe channel hii kwa ajili ya kupata mwendelezo kila siku ya Jumapili tutakuwa tunaendelea mahali hapa. Na kuombea Bwana Yesu akutane na wewe kupitia masomo ambayo tutakuwa tukitumia katika channel hii. Na kuombea Bwana Yesu afungue ufahamu wako isivyokuwa kawaida. Na nakuombea katika siku ya leo, katika somo la leo, Mungu akakupe ufahamu wa neno usiokuwa kawaida, ukaone mambo ambayo hujawahi kuyaona kupitia somo hili ambalo Mungu anakwenda kutupa. Na kabla sijaanza, nikuombee kabisa ufahamu wako, nikuombe kabisa ili Mungu apate kuweza kusema na wewe kupitia somo hili. Bwana Yesu, ninaomba kwa ajili ya kila ambaye atafungua na kuweza kusoma na kuweza kuona somo hili, Mungu ukakutane naye, ukamfundishe, ukamwelekeze, ukamuonye, ukajifunue kwake kibinafsi, akapate kukujua kupitia somo hili. Somo letu linakwenda kwa kichwa kinachosema kulifahamu eneo la ndoto kibiblia. Kulifahamu eneo la ndoto kibiblia. Kwa nini kibiblia? Kwa sababu kuna tafsiri nyingi sana za ndoto kwa imani tofauti. Kila tafsiri, kila imani ina tafsiri yake ya ndoto, lakini sisi tafsiri yetu itakuwa inatoka kwenye neno la Mungu. Kwa sababu tafsiri yoyote ambayo inakuja tafsiri ya ndoto tofauti na neno la Mungu kwetu sisi sio sahihi. Kwa maana nimesema kibiblia, kwa maana ya kwamba tutakuwa tunajifunza vitu kutokea kwenye Biblia au tutajifunza vitu kutokea kwenye neno la Mungu. Nini neno la Mungu linasema kuhusu hili eneo? Kwa sababu ni eneo ambalo linamhusu kila mtu. Hakuna mwanadamu duniani au ameokoka au hajaokoka, awe ni Freemason awe ni mchawi, lakini hakuna mwanadamu duniani ambaye haoti ndoto. Kila mwanadamu hapa duniani ana nafasi ya kuota ndoto na huwa anaota ndoto, awe ni mchawi, awe ni mtu mwingine, awe ni mchungaji, awe ni nabii, awe ni mtu yoyote ule, ana nafasi ya kuota ndoto. Na ni moja kati ya eneo ambalo linasumbua wengi, lakini Mungu ametupa nafasi na ametupa muda ya kukaa kwenye hili eneo, kupata maarifa kwenye hili eneo la ndoto, ili kuna wakati ambao Mungu anapojaribu kusema na wewe kwenye hili eneo la ndoto upate kumuelewa na ujue ni nini ambacho Mungu anamaanisha kwenye ndoto. Sababu kuna vitu ambavyo Mungu anakuletea kwenye ndoto kama hujaweza kuvielewa, na ni vitu vya maana ambavyo Mungu anakuletea usipovielewa, vinaweza mkapishana eneo fulani, au ukapishana na Mungu, ukapishana na muujiza wako, ukapishana na vitu vyako. Kwa hiyo ni moja kati ya eneo ambalo ni eneo la muhimu sana, kwa sababu linahusu maisha ya kila mtu. Linahusu maisha ya kila mtu. Kila mtu ana uhitaji na hili somo. Kila mtu ana umuhimu na hili somo, kwa kuwa ni somo ambalo lipo katika maisha yetu ya kila siku. Hakuna mwanadamu asiyeota. Na ukamsikia mtu anakaa anasema kwamba mimi maisha yangu yote waga siotagi ndoto, mimi maisha yangu yote sijaiota ndoto, huyo mtu ni muongo. Ni muongo kabisa. Mtu ambaye unakutana naye anakwambia mimi hapana, mimi ndoto waga sioti, mimi nikilala ninaamka tu asubuhi, huwa anaota. Lakini tatizo ambalo anakutana nalo ni kwamba anaota lakini akiamka asubuhi amesahau. Hakuna mwanadamu asiyeota ndoto, lakini kuna watu ambao wanaota ndoto na wanasahau, na akiamka asubuhi anasema hapana, mimi basi sijawahi ota ndoto, mimi nikilala ninaamka tu asubuhi. Hakuna mtu wa namna hiyo. Hakuna mtu wa namna hiyo, hata mtu mmoja. Sasa hili somo letu ambalo tutakuwa tumeanza siku ya leo, lengo lake ni kukuonesha kwamba Mungu mpaka leo anatumia hili eneo la ndoto. Sababu kuna watu ambao wako huko mtaani wanafundisha, wanasema ya kwamba eneo la ndoto Mungu alitumii, Mungu hasemi na watu kupitia ndoto, lakini somo hili linakuja kukuonesha kibiblia kabisa Mungu anavyotumia ndoto kusema na maisha ya watu. Na kuna mtu ambaye ananisikiliza saizi, utaona moja kwa moja kabisa ya kwamba kuna kitu ambacho unakiota, kuna ndoto ambazo unakuwa ziota na zingine labda hujui maana zake na zingine unajua maana zake, lakini unapokuwa unazidi kujifunza kwenye ile eneo la ndoto utakuwa unapokea ufahamu, kwa sababu kazi ya maarifa ni kukupa ufahamu. Kazi ya neno la Mungu ni kukupa ufahamu. Kazi ya maarifa ya Mungu ni kukupa uelewa zaidi kwa kile kitu ambacho unakutana nacho.
Kwa hiyo watu wengi sana waga wanaota ndoto lakini hawachukulii umakini na hilo eneo. Lakini pia lengo lingine la hii somo ni kukufanya uweze kuwa makini na kila ndoto ambayo inakujia, kwa sababu hakuna ndoto isiyo na maana inayokuja. Hakuna ndoto isiyo na muhimu inayokujia. Kila ndoto ambayo umeweza kuiota ilikuwa ina maana fulani. Na ndio maana kuna watu ambao leo hii wamepitia kwenye matatizo fulani, au kuna watu ambao leo wanapitia matatizo fulani kwa sababu tu kuna ndoto waliziota na wakuzitafutia maana zake. Kuna ndoto ambazo waliziota na wakuzitafutia maana zake. Labda tu nikupe mfano mmoja, mfano kutoka kwenye Biblia. Ukisoma kwenye kitabu cha Biblia utamwona Farao, kuna mahali ambapo ameota ndoto. Ameota ndoto ya kwamba ameota ndoto ambayo ilikuwa na tafsiri ya njaa inayokuja baada ya miaka 7. Na ile ndoto ambayo ameiota, kama angekosa mtafsiri sasa ile ndoto, maana yake ile tukio lingetokea na wangekuwa hawajajiandaa. Kwa lengo la Mungu anamletea mfalme ndoto ya kwamba anamuonesha kwamba kuna kipindi cha njaa kinakuja na kuna kipindi cha shibe kinakuja. Lengo la Mungu ni kwamba wapate nafasi ya kujiandaa, wapate nafasi ya kujiandaa vizuri kwa ajili ya hicho kipindi cha njaa kinapokuja. Kwa kuna wakati ambao Mungu anaweza kukuletea ndoto na hiyo ndoto tafsiri yake inakuja na kuletea, na tafsiri hiyo ndoto inakuwa inakuhusu wewe zaidi. Na tafsiri hiyo ndoto inakuwa inakujia wewe hiyo ili uweze kujiandaa juu ya majira fulani yaliyoko mbele yako. Uweze kujiandaa juu ya vitu fulani ambavyo viko mbele yako. Na jambo lingine la muhimu sana, la muhimu zaidi kuweza kulijua kwenye ile eneo la ndoto ni kujua kwamba ndoto ni matukio halisi yanayotokea kwenye ulimwengu wa roho. Ndoto ni matukio halisi ambayo yanatokea kwenye ulimwengu wa roho na Mungu anakupa nafasi ya kuweza kuyaona. Na Mungu anakupa macho ya kuweza kuyaona. Na ndio maana sio kila ndoto ambayo unaiota shetani amefurahia wewe kuiota hiyo ndoto. Sio kila ndoto ambayo unaiota shetani amefurahia wewe kuweza kuiota hiyo ndoto. Kuna ndoto zingine ambazo unaziota na kwenye ulimwengu wa roho giza ni vita kweli kweli, kwa sababu asingetaka uweze kukiona. Kwa nini? Kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho tunapokuwa tumelala ndio macho yetu ya roho yanakuwa na uwezo wa kuona zaidi. Kwa hiyo kile ambacho unakiona kwenye ndoto, vitu vingi ambavyo unakuwa unaviona kwenye ndoto sio mambo ya kutunga, ni mambo ambayo yanatokea kwenye uhalisia kabisa. Ni mambo ambayo yanatokea kwenye uhalisia kabisa. Na maana kuna watu ambao wameotaka ndoto, labda mtu ameota ndoto anakabwa, alafu anaamka asubuhi, anaamka usiku wao anaikuta ana jasho jingi. Maana kile kitu ambacho alikuwa anakiona kilikuwa kinamtokea katika uhalisia. Maana ni Mungu ambaye amempa uwezo wa kuweza kuona. Kwa sababu saa ambayo huwa tunakuwa tumelala ndio saa ambayo tunakuwa tuna uwezo zaidi wa kuona kwenye ulimwengu wa roho kuliko kawaida. Sababu moja kati ya kitu ambacho kinawazuia watu wengi kutokuona katika macho ya kiroho ni haya macho ya kimwili. Sababu macho ya kimwili yana uwezo wa kudhoofisha utendaji kazi wa macho ya kiroho. Kwa hiyo wakati ambao unakuwa umelala, maana yake macho yako ya mwili yanakuwa hayana kazi au yanakuwa yamepumzika. Kwa macho yako ya roho yanakuwa yana uwezo wa kuona zaidi. Yanakuwa na uwezo wa kuona zaidi, na ndio wakati ambao Mungu anakujia na anakuonesha vitu fulani ambavyo unatakiwa uweze kuviona kwa wakati huo. Na maana kuna ndoto ambazo anakuwa amekuletea, kuna ndoto ambazo anakuwa amekuletea ili uweze kuziona. Na maana kuna wakati ili kuonesha kwamba shetani huwa hafurahii kila ndoto ambayo unaiota. Kuna wakati ambao unaamka asubuhi, na unapoamka asubuhi unaona kabisa usema kuna ndoto ambayo umeiota na ile ndoto ilikuwa na maana fulani, na ile ndoto ilikuwa na kitu fulani, lakini asubuhi umeamka umeisahau. Maana yake kwenye ulimwengu wa roho ni vita ambayo umepigana tayari. Ni mambo ambayo yamepigana kwenye ulimwengu wa roho ili hiyo ndoto isikae kwenye akili yako na isiwe kwako na usiweze kuona kile kitu ambacho Mungu anakuwa anakuonesha. Na kitu gani ambacho lazima ukifanye unapoamka asubuhi na ukaota ndoto na ukaikuta umeshaisahau hiyo ndoto, lazima ufanye matukio ya kimakusudi ili kuweza kuikumbuka. Ni aidha ukae asubuhi utumie akili yako, utumie akili yako kuweza kukumbuka ni kitu gani ambacho ulikiona ukiwa usiku au ni nini ambacho Mungu alikuwa anakuonesha. Sababu kuna wakati ambao nimekwambia kwamba hizo kuota ndoto yenyewe tu ni vita. Yaani kuota ndoto yenyewe tu hiyo ni vita ambayo ulimwengu wa roho unapigana. Yaani mpaka ukajiona kuna mambo ambayo maadui anakufanyia alafu Mungu anakupa uwezo wa kuweza kuona. Maadui katika ulimwengu wa roho anakufanyia alafu Mungu anakupa macho, anakuambia ona kitu fulani. Ona jambo fulani linatokea. Ona kitu fulani. Kwa maana kuna mambo ambayo adui anakufanyia na kitu ambacho hataki kitokee ni wewe uweze kuona kile anachokufanyia. Lakini ndoto mara nyingi huwa zinakuja, Mungu anatupa nafasi ya kuweza kuona kile kitu ambacho maadui zetu wanakifanya kwa ajili ya maisha yetu. Kwa ajili ya maisha yetu. Kwa unapoamka asubuhi na unaota na ndoto ambayo umeiota umesahau, jambo la kwanza la kufanya kuchukua hatua za kimakusudi kuanza kuikumbuka hiyo ndoto bila kuipuuza, kwa sababu kuna wakati ambao unaweza ukapuuzia ukasema tu hapana, ni ndoto nimeiota usiku, sasa hivi nimeisahau, basi imeisha. Basi imeisha. Kwa ukapuuzia tu ukaondoka, lakini kumbe hiyo ndoto ilikuwa na maana kubwa sana. Ilikuwa imebeba hatua zako kubwa sana. Kuna mambo ambayo yako mbele yako ambayo sio mazuri ambayo Mungu anakuonesha ili uweze kuepukana nayo. Na kwa kupuuzia tu hilo eneo unajikuta ghafla tu haya mambo yanakukuta kwa sababu uliyapuuzia na Mungu alivyokuletea haukuwa na nafasi ya kuweza kuyaona.
Kwa lazima kama watoto wa Mungu tuweze kujua kama Mungu mpaka leo bado analitumia ile eneo la ndoto kusema na watoto wake, kusema na watu wake, kusema na maisha yetu. Bado Mungu anatumia bado ile eneo la ndoto. Na mhubiri yote ambaye unakutana naye anakuambia hapana, Mungu hatumii ndoto, huyo mhubiri labda kama hajasoma Biblia yake vizuri. Lakini Biblia yenyewe inatuonyesha kwamba tangia Agano la Kale mpaka Agano Jipya, Mungu anatumia eneo la ndoto kusema na watu wake. Ingawa sio eneo kuu ambalo ni sio eneo kuu la Mungu kusema na watu, lakini eneo ambalo Mungu anatumia kusema na watu. Sio eneo kuu la Mungu kusema na watu, lakini ni eneo ambalo Mungu analitumia ili kusema na watu. Kwa sababu eneo kuu la kumsikia Mungu ni eneo la neno la Mungu. Lakini kuna njia zingine ambazo Mungu anazitumia endapo huyu mtu hajaweza kulisikia neno. Sababu sauti ambayo Mungu anatarajia aweze kusikia ya kwanza kabisa kumsikia Mungu ni sauti inayokuja kwa njia ya neno. Unaposoma neno mwenyewe, unaposoma Biblia, unapohubiriwa, ni wakati ambao ni njia ya kwanza ambayo ni njia kuu ya kuweza kumsikia Mungu akisema nawe na maisha yako. Lakini Mungu anapokuja kwa hiyo njia, akaona hujampa umakini au hujampa attention ambayo Mungu anaitaka ili aseme na wewe, Mungu anakujia kwenye njia ya ndoto, kwa maana ni njia mbadala ambayo Mungu anatumia ili kusema na watu, ili kusema na maisha ya watu, ili kusema na maisha yako. Na ndio maana na kitu kingine cha maana tunaweza kujua kwenye ile eneo la ndoto, sababu ni eneo ambalo limevamiwa sana na nguvu za giza. Kwa hiyo sio kila ndoto ambayo unaiota imetoka kwa Mungu. Kuna zingine ambazo unakuwa umeziota hazijatoka kwa Mungu kabisa. Ni ndoto za shetani ambazo shetani amezileta ili uweze kuziota, anakuletea, anakuonesha vitu fulani. Kwa lazima pia uwe makini sana ile eneo. Kwa sababu ile eneo usipokuwa nalo makini, unaweza ukaenda ukavuruga vitu vyako, ukaacha vitu vyako fulani, mambo ya muhimu ukayaacha, au ukaanza kuishi maisha ya hofu, kwa sababu shetani mwenyewe pia ana uwezo wa kulitumia ile eneo la ndoto kuingia kwenye maisha ya watu, kufanya uharibifu kwenye maisha ya watu kwa kupitia ile eneo. Na akaharibu kabisa mifumo. Kuna watu ambao wameachana vitu fulani kwa sababu kuna ndoto ambayo walikuja. Kuna watu ambao wanachukia watu fulani na sababu mtu anamchukia kwa sababu nilimuona kwenye ndoto akinifanyia uchawi. Nimeona kwenye ndoto ananifanyia hivi, lakini hakujua kwamba yule mtu labda ni mbinu ya shetani ambayo alitumia ili kuweza kumharibu au kuvuruga mahusiano yao, akatumia hiyo mbinu kujia kwenye ndoto. Kwa eneo la ndoto ni eneo ambalo limeharibiwa sana, lakini pia lazima tuwe nalo makini mno ili eneo la ndoto, kwa sababu hata shetani pia ana uwezo wa kulitumia ili eneo na akakuletea ujumbe wake shetani, akakuletea malengo yake. Na shetani anapokuletea ujumbe wake wowote, lengo lake ni kuharibu, kuchinja na kuua. Hiyo ndio mission ya shetani. Kazi ya shetani ni kuua na kuharibu. Inawezekana kabisa ukaota ndoto na ukaisahau. Na sababu kubwa ya watu wengi kuota ndoto na kuzisahau sio akili zao, sio kama hawana ufahamu vizuri au wana akili vizuri, lakini sababu kubwa ya watu kuota ndoto na kuzisahau ni kwa sababu ulimwengu wa roho umechukizwa na ndoto walizokuwa wameziota. Na maana asilimia kubwa ya ndoto ambazo wanakuwa wamezisahau ndio ndoto ambazo zinakuwa zimebeba maana kubwa, zimebeba ujumbe mkubwa juu ya kesho yako, juu ya maisha yako ya baadaye. Na maana adui kwa kuweza kuona vile, au ulimwengu wa roho kwa kuweza kuona vile, unaanza kuletea vita ili uweze kuisahau hiyo ndoto, na unaamka asubuhi umeshaisahau kabisa. Unaamka asubuhi hiyo ndoto haipo kichwani, unajitahidi kuikumbuka kwa akili zako, hauwezi. Na labda tu nikwambia kwamba msaada mkubwa au aliyekuletea ndoto ni Mungu. Sababu Mungu ndio sababu ya watu kuota ndoto. Kwa hiyo unapoota ndoto na kuisahau, jitahidi ujitenge hata dakika chache, muda mchache, uweze mbele za Mungu uombe, na Roho Mtakatifu atakusaidia na ufahamu wa Mungu utakuja juu yako. Utaanza kuikumbuka ile ndoto kidogo kidogo, utaanza kuikumbuka kidogo kidogo, na baadaye ufahamu utarudi. Sababu nimekwambia kwamba sio kila ndoto ambayo unakuwa umeisahau ni kwa sababu mpango wa Mungu uweze kuisahau. Lakini ulimwengu wa giza kuna baadhi ya ndoto ambazo unakuwa umeziona na ulimwengu wa giza umechukizwa na wewe kuweza kuziona hizo ndoto. Kwa hiyo wanakuletea vita, wanakuletea vitu ambavyo itakufanya ndoto uweze kuisahau, wanakuletea mambo ambayo yatafanya hiyo ndoto uweze kuisahau, na ukiamka asubuhi hiyo ndoto haipo tena. Kwa unapoamka na ukaona kuna ndoto ambayo umekuwa umeiota na kwenye ufahamu wako unaona kabisa hii ndoto ilikuwa ndoto yenye maana, kuna kitu kikubwa ambayo ilikuwa imebeba. Kwa hiyo lazima uanze kuchukua hizo hatua. Hatua ya kwanza ni kuanza kuikumbuka, na hatua ya pili ni kuanza kuomba, kwenda mbele za Mungu na kuomba Mungu airejeshe tena kwenye ufahamu wako. Mungu akupe kukumbuka, akupe wepesi wa kukumbuka, airejeshe tena kwenye ufahamu wako. Na unapokuwa unaomba vitu vya namna hiyo, maana yake unakuwa unarahisisha ulimwengu wa roho kukurejeshea tena kwenye ufahamu wako, kuanza kukuonesha kile kitu ambacho kwa umekiota na umekisahau. Na inawezekana kabisa. Kwa hiyo sio na hofu na hilo eneo. Ndio maana nimekwambia kwamba sio kila mtu anasema hapana, mimi siotagi ndoto. Unakutana na mtu anakuambia mimi siotagi ndoto, mimi nikilala tunaamka asubuhi. Hakuna mtu wa namna hiyo. Lakini watu wengi huwa wanaota ndoto na wanazisahau. Watu wengi wanaota ndoto na wanazisahau hizo ndoto ambazo wanakuwa wameziota. Na ndio maana wakiamka asubuhi anakuambia kwamba hapana, mimi sijaota ndoto, mimi siotagi ndoto. Hakuna mwanadamu ambaye haotagi ndoto, lakini kuna watu ambao wanasahau vile ambavyo walikuwa wameviota usiku walipokuwa wamelala. Na tunapoendelea na hili somo, tuingie kwenye kipengele kingine ambacho kinasema umuhimu wa ndoto.
Ni umuhimu gani ambao upo kwenye ile eneo la ndoto? Sababu hili eneo la ndoto liliumbwa na Mungu mwenyewe. Na Mungu alikuwa na umuhimu gani wa kutuumbia sisi wanadamu kwamba tunapolala tuote vitu fulani? Kuna umuhimu gani wa kuweza kuota ndoto? Kuna umuhimu gani? Kwa sababu kinachokupa kitu kwa kama ni kitu cha maana ni kwa sababu ya umuhimu wake. Umuhimu wa jambo ndio huleta umuhimu wa jambo ndio unaletaga usamani wa jambo. Kwa hiyo thamani ya ndoto ni usamani wa ndoto ni umuhimu wa ndoto ambao Mungu anatarajia uweze kuona. Na umuhimu wa kwanza wa ndoto, tunasema ndoto inaweza kuleta unabii juu ya maisha ya mtu. Kuna ndoto ambazo mtu anaweza kama ameziota ni unabii juu ya maisha ya mtu. Kwa hiyo kuna ndoto kama unabii, kuna ndoto ambazo huwa zinakuja kwenye maisha yetu tunapokuwa tumelala, ambazo hizo ndoto ni unabii tosha kabisa juu ya maisha yetu ya baadaye. Kuna vitu ambavyo Mungu anakuletea uweze kuviona, sio kwa sababu ya leo yako. Mungu anataka azungumze na wewe kwa habari ya kesho yako. Na ama kuna ndoto nyingi sana ambazo wanaziota watu na wazielewi, lakini hizo ndoto zinakuwa zimebeba vitu fulani kwa ajili ya maisha yao ya baadaye, kwa ajili ya maisha yao ya baadaye, kwa ajili ya hali zao za baadaye. Na maana kuna watu wanapokuwa wamejisahau, Mungu anawaletea ndoto, anawaonyesha ndoto wakiwa kwenye hali fulani, wakiwa kwenye mazingira fulani. Mungu anawaletea ndoto, anawaonyesha maisha yao ya baadaye. Mungu anaweza kukuletea maisha yako ya baadaye. Mungu anaweza kukuletea picha nzima ya maisha yako ya baadaye ukiwa umelala usiku ukajiona ukiwa eneo fulani, ukiwa kuna mambo ambayo unatamani uwe na vitu fulani, uonao vitu fulani, alafu Mungu anakuja kwenye ndoto, anakuonesha kwenye ndoto, unajiona kwenye ndoto kwenye maisha kwenye tofauti na maisha ya uhalisia. Ni labda kwenye ndoto unaweza kujiota na kujiota unaendesha gari la thamani ambalo kwenye ulimwengu ambao hujawahi kulimiliki hata kidogo. Kwa maana yake Mungu anakuletea unabii kwamba hiyo ndoto, kitu ambacho nakiona ni kitu ambacho kimeandaliwa kwa ajili yako hapo baadaye. Ni kitu ambacho Mungu amekuandalia kwa ajili ya kesho yako hapo baadaye. Na maana kuna watu ambao wanaishi maisha leo ambao wameshayaota siku fulani. Kuna watu ambao wanaishi hayo maisha leo na maisha wanaoishi leo wameshayaota siku fulani. Kuna mtu ambaye aliotaga yupo kwenye nyumba fulani na hiyo nyumba anakuja anaishi sasa. Anaishi kwenye maisha ya sasa, maana yake Mungu alimletea hiyo ndoto kumuonesha maisha yake ya baadaye yanavyokuwa, kumuonesha hali ya kesho yake jinsi inavyokuwa. Ndio maana nakwambia ndoto kuna wakati fulani huwa zinakuja kama unabii. Kuna siku moja nilikuwa nipo nimelala, nikapata ndoto inayonionyesha kwa habari ya maisha yangu ya baadaye, ikinionyesha juu ya vitu vingi sana ambavyo ni vya maisha yangu ya baadaye. Na nilipoamka asubuhi nikaanza kujiangalia mimi maisha yangu ya sasa na ndoto ambayo nimeota, nikaja kugundua huu ni unabii ambao Mungu ananiletea juu ya maisha yangu ya baadaye. Kwa maana yake ile ndoto ambayo Mungu alikuwa ameniletea, yule unabii ambao Mungu alikuwa ameniletea, nilikuwa nimeushika mpaka saizi upo kichwani, na naweza nikakuelezea kabisa kitu ambacho Mungu alinionyesha kwa habari ya kesho yangu kupitia tu eneo la ndoto. Mungu akanionyesha kwa habari ya maisha yangu ya baadaye kitu ambacho kinanipa nguvu ya kuendelea. Sababu kuna wakati fulani mwanzo kwamba umekaa kwenye hali fulani ambayo umekata tamaa labda na kitu fulani, umekata tamaa labda na biashara, umekata tamaa labda na kazi fulani, umekata tamaa kwenye kitu chochote ambacho Mungu amekupa, ukaikuta umekata tamaa, umechoka ndani yako, alafu Mungu anakuletea ndoto na kuonesha vitu vilivyoko mbele, vitu ambavyo Mungu amekuwekea huko mbele. Na wewe unasema ni ndoto ambazo huwa zinakuja kama unabii fulani juu ya maisha ya mtu. Na unapoota ndoto ya namna hiyo, jambo la maana, hatua ya kwanza kuichukua ni wewe kuweza kuiandika hiyo ndoto. Sababu mara nyingi sana kuna ndoto ambazo mko unaziota na ni za maana zaidi, lakini hujawahi kuziandika popote pale. Na ni kosa kubwa sana ambalo tunakuwa tunalifanya sisi, kuziota ndoto ambazo zinatuonyesha juu ya maisha yetu ya baadaye. Umelala ukaota unajiota kwenye eneo fulani ambalo ni eneo kabisa unaona hili ni eneo ambalo ni Mungu ananikusudia nifike hapa, lakini mpaka unaamka asubuhi hamna mahali popote ambapo umeandika, hamna sehemu yoyote ambayo umeweza kuiandika. Na nikwambie tu, nikupe jambo la namna hii ya kwamba unapoota ndoto ambayo inaonesha juu ya maisha yako ya baadaye, unapoota ndoto ambayo inaonesha juu ya future yako ya baadaye, jambo la kwanza la maana ni wewe kutafuta mahali ukaiandika, ili siku ikitimia ujue kwamba hichi kitu mimi nimeshawahi kukiona. Ili kitu siku inatimia uweze kujua kwamba hichi kitu Mungu ameshawahi kunionyesha kabla sijawa nacho hapa. Mungu ameshawahi kusema na mimi kabla sijawa nacho hapa. Kwa hiyo hatua ya kwanza kuchukua ni wewe kuweza kuiandika. Kuna mambo sana mengi ambayo Mungu anakuletea kwenye ndoto. Kuna vitu vingi sana ambavyo Mungu anakuletea kwenye ndoto. Na mambo usipokuwa makini unaweza ukazisahau na vikatokea, usimshukuru Mungu, usijue kama ni Mungu ambaye sema na wewe. Kuna mtu mmoja nilikuwa namsikiliza, alikuwa anatoa ushuhuda. Alikuwa anasema miaka ya nyuma akiwa shule ya msingi kuna ndoto ambayo alikuwa ameiota. Kuna ndoto ambayo alikuwa ameiota akiwa shule ya msingi. Alijiota yupo kwenye uwanja, alafu akihudumu kwenye uwanja, akiimbia kwenye uwanja mkubwa na akiona watu karibia kundi maelfu ya watu wakiwa kwenye ule uwanja, alafu yeye akiongoza pale akiimba kwenye ule uwanja, akiimba pale. Ni ndoto ambayo ameota akiwa darasa la 7. Na hiyo ndoto kuna siku fulani kweli ikaja ikatokea, akawa kweli, kwa sababu baadaye akaja kuwa mwimbaji mkubwa, akawa anaimba. Kwa kuna siku ambayo akaona kile kitu ambacho alikiona kwenye ndoto miaka mingi iliyopita kikaja kikatokea kwenye maisha yake ya uhalisia. Kwa kuna ndoto ambazo Mungu anakuletea ambazo ni unabii kabisa wa maisha yako. Ni unabii kabisa wa kesho yako. Mungu anakuletea ndoto upo kwenye nyumba fulani. Kwenye nyumba fulani nzuri, Mungu anakuletea kwenye ndoto ya namna hiyo, na kosa kubwa ambalo unaweza kulifanya Kosa kubwa ambalo huwa tunalifanyaga wengi tunapoota ndoto ambazo Mungu anatuletea, ambazo ni ndoto ambazo ni unabii juu ya kesho yetu, ni kuanza kuzifananisha hizo ndoto na maisha yetu ya uhalisia. Unaota ndoto upo kwenye eneo fulani, labda umeota ndoto upo kwenye gari fulani, ukaanza kujiangalia kwenye maisha yako ya uhalisia na ndoto ambayo umeiota, ukaanza hapana, hiki kitu hakiwezekani. Haya ni mambo ambayo hayawezekani. Na labda nikwambie tu haya mambo yanawezekana. Sababu unapomsikia mtu anasema, anazungumza kauli fulani, kuna kauli ambazo watu wengi huwa tunazungumza. Kuna kauli ambayo ukimsikia mtu anayezungumza anasema mimi nikiotaga ndoto lazima itimie. Mimi nikiota jambo lazima litokee kuwa kweli. Asilimia kubwa sana ya watu wengi wanaozungumza hiyo kauli wanachomaanisha ni zile ndoto mbaya. Ukimsikia ukimuuliza anasema ni ndoto gani umeiota, anasema niliotaka sijui ndugu yangu amekufa afu akafa kweli. Niliotaka ajali afu ikaja katokea kweli. Niliotaka kitu fulani. Kwa maana sisi upande wetu ambao tunaamini viwaga vinatokea ni vile vitu vibaya tu. Ni yale mambo mabaya, kama nimeota ajali ndio inatokea. Nimeota mtu amefanya amekufa ndio anakufa. Nimeona vitu fulani. Lazima nikwambie hiyo imani ulionayo ya kuamini kwamba unapoona kitu kibaya kinatokea, ndio imani hiyo hiyo uwe nayo unapoota jambo jema, ya kwamba hilo jambo jema ambalo umeliota kuna siku ambayo inakuja itatokea kwenye uhalisia kabisa. Uwe na imani hiyo hiyo ambayo umekuwa nayo ukiamini ya kwamba ukiota jambo baya linatokea, hiyo imani sasa inabidi uihamishe, uitie kwenye mambo mema. Kuna mtu mmoja nilikuwa nimekaa naye akawa ananiambia kitu namna hiyo. Anasema hapa mimi nikiotaka ndoto lazima itokee iwe kweli. Mimi nikiotaka jambo fulani lazima itokee iwe kweli. Nikamuuliza kitu kimoja, akasema hata mambo mema huwa pia unayaota yanatokea pia kweli. Hakunijibu swali hilo, lakini yeye kwa ufahamu wake nilikuwa namuona, yeye ufahamu wake alikuwa ananiambia kwa habari zile ndoto mbaya, ndoto za kufa ndio zinatimia, ndoto za mauti, ndoto za nini, ndoto za ajali ndio zinatimia. Lakini pia hata mambo mema huwa pia yanatimia. Hata mambo mema huwa pia yanatimia, yale ambayo Mungu huwa anatuletea kwenye njia ya ndoto, kutuonesha juu ya kesho zetu, kutuonesha juu ya huduma zetu, kutuonesha juu ya biashara zetu, yale mambo mema ambayo tunakuwa tunayaota, kuna wakati ambayo hayo mambo lazima yatimie kwenye uhalisia kabisa. Kuna wakati ambayo hayo mambo ambayo tunayaona kwa njia ya ndoto, tutayaona kwa njia ya macho, tutayaona katika uhalisia. Kile kitu ambacho tumeweza kukishika kwa njia ya ndoto, tutaweza kukishika kwa namna ya kawaida. Yale magari ambayo Mungu anakuletea unaendesha katika namna ya ndoto, kuonyesha kama haya ni vitu ambavyo Mungu amekuwekea mbele yako, unaweza ukavimiliki. Tunaweza tukaviendesha kwa njia ya ndoto. Tunaweza pia, kuna siku ambayo inafika ambayo tutaviendesha kwa namna ya kimwili kabisa. Kwa jambo la kwanza ni kuanza kuamini kile ambacho Mungu anakuonesha. Mungu anapokuletea ndoto, usijitenge mbali na hiyo ndoto, ukaona kama ni jambo ambalo haliwezekani. Jambo la kwanza ni wewe kwanza kuamini kwamba kile ambacho Mungu amekuonesha kuna wakati ambao kitatimia na kitakuwa kweli kwenye maisha yako, kitakuwa halisi na wewe, kitakuwa kweli, kitaonekana kwenye maisha yako kama ambavyo Mungu amekutumia vitu vingi. Kwa sababu kuna mambo ambayo Mungu umeshaona kwenye ndoto na yakatokea kweli. Kwa kama umewahi kuona hayo mambo yakitokea, amini pia na hili ikatokea. Amini pia hata na hayo mengine ambayo unakuwa unayaota yanakuja pia na yenyewe yanakuja yanatokea. Na maana kuna baadhi ya ndoto ambazo uko unaziota ni ndoto ambazo sio za kuziacha hivi hivi. Mungu anakuletea ndoto fulani, unaota ndoto upo kwenye viwango fulani vya kimaisha, viwango ambavyo hujavifikia kwa namna ya kimwili, alafu Mungu anakuonesha hivyo viwango kwa namna ya ndoto. Ni ndoto ambayo hata kama ukiamka asubuhi sio ndoto ya kuchukua kawaida. Kuna wakati fulani ambao lazima pia hiyo ndoto, au kuna wakati fulani ambao lazima uchukue hatua nyingine zaidi ya kuweza kuiona tu hiyo ndoto, ukachukua na hatua ya pili. Kuna mtu ambaye alionaga hivi kwenye Biblia, alivyoamka, alivyotoka kwenye hiyo ndoto, jambo la kwanza ambalo alifanya ni kwenda mbele za Mungu na kutolea sadaka ndoto ambayo ameiota. Na kuitolea kabisa sadaka ndoto ambayo alikuwa ameiota. Na inawezekana kabisa ukaota ndoto nzuri, ukaota ndoto juu ya hatima yako ya baadaye, ukaota ndoto juu ya future yako ya baadaye, ukajiona upo kwenye maeneo fulani, ukajiona upo kwenye gari fulani, kwenye nyumba fulani, kwenye biashara fulani ambayo unaitarajia kwa nayo, ambayo mwenyewe umeweza ulivyoiona ukasema hiki kweli ni kitu ambacho mwenyewe anatarajia kwa nacho. Lazima unapoamka asubuhi, jambo la kwanza la kuweza kukifanya ni kwenda kuitolea sadaka hiyo ndoto. Na ni jambo la kibiblia kabisa kusema habari ya Ibrahim. Ibrahim naye mwenyewe anaonyesha vitu vya namna hiyo kwenye ndoto, na alipomuuliza Mungu nifanyie, Mungu amwambia itolee sadaka. Kwa maana yake Ibrahim akaitolea sadaka ndoto yake. Kwa unapoona amka asubuhi na ukaona umeota ndoto fulani ambayo ni ndoto juu ya maisha yako baadaye, ndoto juu ya hatima yako, ndoto ambayo ni unabii juu ya kesho yako, unapoamka asubuhi jitahidi zaidi ukaweza kutolea sadaka hiyo ndoto na ukaipeleka hiyo sadaka mahali popote ambapo Mungu anakuongoza uipeleke kwa habari ya hiyo ndoto, ukaitolea sadaka hiyo ndoto na ukamwambia Mungu, haya mambo natarajia yawe kweli, yaje kufanyika kweli kwenye maisha yangu, yaje kuonekana kweli kwenye maisha yangu, mambo ambayo nimeota. Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo 37 mstari wa 6 na wa 7, tunaona kwa habari ya Yusufu. 37, Mwanzo 37 mstari wa 6 anasema hivi: akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota. Huyu alikuwa ni Yusufu, anaenda kwa ndugu zake, anaenda kuwaambia ile ndoto ambayo ameweza kuiota. Ni ndoto gani ambayo Mungu amemuonesha? Ndoto gani ambayo Mungu alipokuwa amelala Yusufu, Mungu alikuja akasema naye kwenye ndoto, akampa ndoto fulani akaweza kuiota.
Ndoto hiyo anaielezea kwenye mstari wa 7, anasema, tazama sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Kwa hiyo ilikuwa ni Yusufu amekaa ameota ndoto hii ya namna hii, kama mganda wake umeweza kusimama, alafu ile miganda wenzake inaweza kuinamia, au miganda ya ndugu zake inainamia mganda wake. Kwa hiyo ilikuwa ni ndoto ambayo ni ndoto ya unabii juu ya kesho ya baadaye, au juu ya kesho ya mtu ambaye ni Yusufu, juu ya kesho yake ya utawala, kwamba hao ndugu zake wengine wote kuna siku ambayo wanakuja wamuinamie. Na haya mambo kama yote ameota Yusufu yaliweza kukaa kwa zaidi ya miaka 10 na ngapi, yakaanza yakatokea kweli. Haya mambo kama yaota kwa saizi, ameota ndugu zake wanamuinamia, lakini ilikuwa ni mambo ambayo Mungu alikuwa ameacha kama unabii juu ya kesho, kama kuna wakati ambao huyu Yusufu atawatawala ndugu zake, atakuwa juu ya ndugu zake. Ilikuwa imekuja kama ndoto, lakini ilikuwa ni unabii ambayo Mungu alikuwa anasema naye kwa habari ya kesho yake. Na haya mambo ambayo Yusufu aliyaota yalikuja kutokea kwa kweli. Kwa kuna ndoto nyingi ambazo Mungu anatuletea ambazo ni unabii juu ya kesho zetu, ni unabii juu ya huduma zetu, ni nabii juu ya biashara, juu ya kipawa, juu ya kipaji ambacho Mungu ametupa. Kwa kuna ndoto ambazo zinakuja kama unabii juu ya baadaye zetu. Lazima tujifunze kuweza kuziona hizo ndoto na kuweza kuziheshimu na kuweza kuziandika, ili wakati ambao unaweza kuwa umelala na ukaota ndoto ya namna hiyo isipotee hewani, uweze kuiandika ili wakati ambao unakuja unatimia, unajua kabisa kwamba ni Mungu anaitimiza ile ndoto ambayo alikuonesha miaka mingi iliyopita. Tumefikia mwisho wa kipindi chetu. Tunatamani kuweza kuwa na wewe tena katika Jumapili ijayo tunapokuwa tunatuma tena somo lingine. Tunatamani tena uweze kufuatilia ili kuweza kupata mfululizo wa somo hili la ndoto. Naamini somo hili litabadilisha sana ufahamu wako kwenye ile eneo la ndoto, na tunapokuwa tunazidi kuendelea, kuna baadhi ya ndoto moja moja tunazidi kuweza kuziangalia, kuweza kuzitafsiri kibiblia kabisa, kuziangalia maana zake kibiblia. Kwa kama pia utakuwa na ndoto ambayo unatamani tuweze kukusaidia, unaweza ukaiachilia kwenye comment na tutapitia, tutaiangalia hiyo ndoto na tutakupa maana yake hapo. Nasema asante kwa ajili yako uliyechukua muda wa kuweza kufuatilia somo hili, kuweza kufuatilia kile kitu ambacho Mungu ametupa kwenye siku ya leo, kile kitu ambacho Mungu amesema nayo kwenye siku ya leo. Namshukuru sana Mungu kwa ajili yako ambaye Mungu amekupa nafasi hii. Zidi sana kuwa pamoja kwenye chaneli yetu, lakini ikumbushe kama ulikuwa hujasubscribe uweze kusubscribe kwa kuweza kufuatilia mifululizo ya somo hili la ndoto ambayo tutaenda nayo mpaka wakati ambao Mungu anasema basi, mpaka wakati ambao tunaona vitu vya kufundisha vimeisha au vile vitu ambavyo Mungu anatuletea vimeweza kuisha. Amen.